Budi tena kuwakaribisha katika kipindi hiki cha maalum cha Karibu Mwanza siku ya leo ya Jumapili. Tuko katika jumba hili la Royal Furnishers. Kama ilivyo ada, tunakuwa na siku maalum kwa ajili ya kuja kuwaletea mambo mazuri zaidi. Tukizungumza show hizi kwa mfano, promotion ya hii sasa inayokuja hii ya punguzo la 20 20, sivyo? Kwa bidhaa za kulia, je, unaweza kutueleza ofa hii ikoje?
Kwanza kabisa nipenda kueleza kwamba kama ulivyosema kwamba ulikuwa na utetezi fulani kwamba vitu vyetu ni vighali.
Yeah, kuna kitu kama hicho, maana watazamaji wanasema vitu vile, kuna vitu viko ghali sana.
Ndio.
Sasa labda inaweza kuuzaje sasa kwa jumla?
Ni ubora wa vitu, punguzo na vifaa vingi, huduma bora kwa wateja, pamoja na bila kusahau mazingira ya kirafiki kwa wateja wetu. Haya yote yamechangia kufanya mauzo mwezi uliopita yawe juu. Na punguzo la 20% ni kwenye vigari vya kuhudumia chakula, meza za chai na viti vyake, kabati za vyombo, kabati za kona. Na malengo yetu ni vifaa vya chakula ambaye ni meza na viti. Haya yote ndio ambaye iko katika punguzo la 20% kwa mwezi huu mpaka tarehe 31 mwaka 2012.
Wewe mtazamaji unaweza kupiga simu ukauliza swali lolote ambalo unaweza kuona kwamba labda tuweze kujibu katika hapa tulipo. Lakini pia hata kupongeza, lazima tupongeze maana tunafanya vizuri. Unaweza kupongeza, tunataka simu kama mbili kutoka kwa watazamaji, hasa pia na kwa washindi walioweza kushinda, waweze kusema lazima waweze kuleta shukrani. Kwa hiyo nahitaji mpate simu mbili kutoka kwenu watazamaji. Karibu. Ndio hivyo nafikiri ya tunapata watazamaji wa namna hii. Halo?
Halo, habari ya saizi?
Salama salama, habari yako?
Salama tu, habari za kazi?
Salama. Kwanza nakupongeza tu baada ya kuita umeitika. Kwa kweli ni pongezi kubwa sana. Tunaweza kupiga kwanza makofi.
Yeah, asante sana.
Haya makofi na kushukuru kwanza ndugu mtazamaji. Nahitaji jina lako na uko wapi?
Mimi naitwa Mrisho Haruna,
Mrisho Haruna kutoka wapi?
natoka Kiseke PPF hapa.
Karibu sana. Kwanza nakupongeza kwa hilo, lakini pia labda una swali lolote labda unaweza kuuliza kuhusu mazungumzo yetu haya, labda kuna kitu ambacho kukielewa unaweza kuuliza tuweze kujibu wakati tunaendelea mbele.
Hapana, sasa ni kuwapa pongezi tu na niko makini na nyinyi kwa sababu nimefuatilia vifaa vya Royal Furnitures. Hata juzi kwa fanya window shopping baadhi ya sehemu nikapenda sana, sasa nikasikia hii kitu nikasema one day I will achieve something. Kwa hiyo today I'm waiting for my gift from Royal Furniture.
Okay, asante sana. Kwa hiyo siku ya leo nafikiri ukijipanga vizuri unaweza kuondoka na zawadi
Wateja wanaweza kupata aina 20 za tofauti tofauti za meza na viti vya chakula, aina 20 tofauti tofauti ya meza ya vyakula na viti vyake.
aina 20. Okay.
Na pia Royal Furnishers ukijumlisha na matawi za Dar es Salaam wanazo zaidi ya aina 60 za meza tofauti tofauti, meza za vyakula na viti vyake kwenye stock.
Lakini unaweza kueleza tu bei ya vitu kwa ujumla, unaweza kugusia kidogo.
Ndio kabisa.
Karibu.
Asante. Bei za meza zinategemea na saizi ya meza na idadi ya viti. Unaona? Kama nilivyozungumza, kuna meza ina viti 4, kuna meza ina viti 6 na viti 8. Sasa hizi bei zinatofautiana.
Tena.
Kabla ya punguzo wateja walikuwa wanakuja pia wanapata, lakini wakati tumeweka punguzo idadi ya wateja kuja kwenye showroom yetu wameongezeka, wamekuwa wengi mno.
Okay.
Kama nilivyozungumza kwamba mwezi uliopita tumepata wateja 500 takriban wamekuja.
Basi.
Sababu yake mkubwa ni punguzo tuliotoa nafuu.
Napunguza sawa sawa. Unapata unafuu.
Kwa hiyo kila mtu anataka anunue vitu ya ubora.
Sawa sawa.
Neno langu ni kwamba kuambia tu watu wa Mwanza kwamba wanakaribisha sana waje waangalie vitu vilivyokuwepo hapa na wachukue wanufaike na punguzo iliyokuwepo hiyo, wasikose.
Ya, nafikiri tumsikize mtazamaji wetu. Halo?
Halo, nzuri.
Habari yako? Jina lako unaitwa nani na uko wapi?
Martha Ngolo.
Aha, Martha.
Hey.
Ningeshangaa sana kama wewe usingeweza kupiga simu, maana kati ya watu ambao wamepata zawadi kwa wingi hapa, mmoja wapo ni wewe. Atika. Nafikiri simu nyingine Atika.
Bye.
Habari za masiku.
Salama.
Kwanza nikupe mkono kwanza kwa habari kabisa.
Unajua tulikuwa tumekumisi.
Na mimi pia nimewamisi.
Tumeendesha karibu show mbili haupo bana. Tunajisikia tuko mimi na Laza tu peke yetu. Lakini leo tumeshukuru kwanza kutufikia katika show yetu hii, lakini pia kuungana nasi kwa sababu ni mwenyeji. Zawadi yenyewe kwanza ieleze kabla hujaiona ni zawadi gani, thamani yake, na kwa mtazamaji ambaye atajipatia zawadi ataitumiaje.
Zawadi ya kushinda ni sanduku ya visu na vijiko yenye thamani ya 570,000.
Atika na yainuka kwa pole pole, na mtazamaji basi hebu jaribu kuangalia kwa makini zaidi. Ehe, unaanza pole pole, ndivyo inavyofunguliwa.
Yeah.
Okay, inafunguliwa hivyo. Mtazamaji, sio mtazamaji, watazamaji, hebu angalia sasa mambo yalivyo na bidhaa ambayo leo unapata zawadi. Okay, haya. Inafunguliwa hivyo.
Na hapa kuna seti ya vijiko, visu, mfano ni kama hivi.
Okay, unaweza kutoa sample moja moja uweze kuona watazamaji. Eh?
Hii ni sample ya visu. Alafu pia vijiko vina
Unaweza kuinua kidogo watazamaji waone, wajua kabisa kwamba wamependelewa sana.
vijiko ndogo. Hapa bado hatujamaliza.
Bado tuna yeah, oh, bado kumbe.
Tena chini kuna sanduku nyingine.
Okay.
Kijiko cha kupakulia wali.
Okay. Mchuzi ya sawa sawa. Kwa muungo kidogo mchuzi unaona.
Kama tunavyojua, hapo Royal Furnishers tuna ofa kwenye bidhaa vya chakula ya 20%. Kwa hivyo swali yangu ni hii ofa itaisha tarehe gani?
Okay. Uliza tena kwa mara nyingine, ndugu mtazamaji, sikia kwa makini. Ehe.
Hapo Royal Furnishers tuna ofa katika bidhaa vya chakula ya 20%. Swali langu ni hii ofa itaisha tarehe gani?
Okay. Ofa hii itaisha tarehe gani? Sasa napopokea nahitaji jibu. Halo?
Hello?
Habari yako?
Salama.
Nani mwenzangu?
Hussein hapa.
Okay, Hussein. Leo Hussein Yusufu.
Naam.
Okay, umesikia swali, umesikia sivyo?
Mimi nimesema kwamba ni ofa inaisha lini?
Oh, yeah, ofa hii inaisha lini? Amekubali kabisa kwamba ni sawa, sahihi kwa swali aliyouliza. Nafikiri umetupata. Hebu jibu sasa swali lenyewe.
Okay, actually ofa imeisha tarehe 31 August.
Ni sawa. Umepatia?
We Hussein, una king'ang'anizi eti?
Ndio.
Sasa hebu unasikia, hatuwezi kupiga makofi kwanza, amekuwa mshindi.
Siku ya kesho, yani tarehe 27 mpaka tarehe 31, tutakuwa na ofa katika bidhaa vya chakula ya 25% badala ya 20%. Kwa hivyo karibuni sana mnunue.
Kwa hiyo hiyo ni taarifa bomba kabisa hii. Okay, mimi nakushukuru sana kwanza kwa kazi nzuri uliyofanya, lakini pia kwa mshindi wetu huyu Bwana Hussein Yusuf.
Asante.
Basi Atika, mimi nakupa mkono tu. Sio kwamba wa kweli jumla, tutaonana tu na imani. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Endelea tu kupokea wageni kama ulivyo na ukarimu wa kutosha. Bwana Laza, si nikupe mkono basi. Asante. Lakini pia kwa heshima tu tuwapige makofi, tujipigie sisi wenyewe lakini na watazamaji kwa ujumla kwa kazi iliyokuwa nzuri washindi. Habari tena ya asubuhi ndugu watazamaji wote wa Barmedas. Mshindi tunaye hapa katika meza, tumemweka katikati, ikionekana kwamba moja kwa moja anapata kitu ambacho jana kilionyeshwa na kimeshindaniwa. Sasa nitampa tu aweze kusalimia, lakini pia tutamuuliza mambo mawili matatu kabla ya kumkabidhi zawadi yenyewe. Bwana Hussein,
Ndio.
nafikiri wewe si mwingine
Ndio mimi mwenyewe.
ya, lakini inaweza kupa pongezi kwamba umekuwa mshindi mara kadhaa. Sijui ni siri gani inayokusababisha unashinda mara kwa mara. Unatizamia majibu au unafanyaje? Mimi tupe mbinu wengine wafanye hivyo.
Kwanza nashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuongea. Mbinu kwa kweli ya kuweza kushinda vitu kama hivi ni kufuatilia kipindi. Hiyo tuseme ndio mbinu moja tu peke yake, hamna jinsi nyingine.
Na si wengi wanafuatilia kipindi. Sasa labda mbinu nyingine, wengi wanafuatilia kipindi, lakini unashinda. Jana Zungumza kabla ya kuanza kushinda tena, lakini umekuwa mara kwa mara unakuja tunaulizana maswali, tunaulizana maswali. Sasa hebu wape tena na moyo na wengine watazamaji kwamba wafanyeje ili wao washindi mara kwa mara.
Labda kitu kingine tuseme labda ni timing ya kupiga simu. Hiyo ndio tuseme ni mbinu moja pekee yake. Ukijifanya tuseme mara kwa mara ukiwa unajaribu, maanake obviously ukiangalia simu yao huwa iko busy sana. Kwa hiyo ukiendelea ku time, yani kwa kujaribu kupiga piga, unaweza kubahatika kupata. Na ukibahatika kupata basi usikate simu. Unaweza kauliza hata swali ikaonekana kama kweli umefuatilia hiyo kipindi chao. Kwa hiyo hata mara pili ukibahatika kuweza kukamata, basi watajua kama kweli wewe ndio tangu mwanzo ulikuwa unafuatilia kipindi.
Na hii ya kwamba labda swali labda lilikuwa rahisi sana kiasi cha kwamba mtu yote angelijibu ni sahihi au vipi?
Swali tuseme ilikuwa ni tricky kidogo, ibaki inachanganya, maana hiyo swali wametoa katika advertisement yao. Advertisement ya discount yao walitoa. Hawakusema, lakini ni advertisement waliotoa. Kwa hiyo kama ungefuatilia Royal Furnishers advertisement yao ilikuwa imeandikwa kwamba 20% discount mpaka tarehe 31 August. Kwa hiyo moja kwa moja ilikuwa ni jibu tu sahihi.
Habari za asubuhi watazamaji, mimi ni Aliraza Mauji, branch manager Royal Furnishers hapa Mwanza, na na furaha sana kumwona mshindi wetu wa jana aliyoshinda katika swali ya jana usiku iliyoulizwa katika mashindano, na hii ndio zawadi yake. Kwa hiyo pia mimi nawasisitiza watu wa Mwanza na watazamaji kwamba muende mfuatilie vipindi vyetu na msikilize kwa makini, na nyinyi pia mpate chance ya kushinda zawadi kama hizi nzuri nzuri na mnufaike pia.
Ya, labda kuna mambo mawili labda ya kuzungumza. Jana aliuliza swali kwamba kuna pisi ngapi? Labda hilo unaweza kuliweka tena sawa kidogo.
Hii sanduku la visu na vijiko na uma ina pisi 86 kwa ujumla.
Okay, nafikiri watazamaji waliofuatilia kipindi wameelewa. Lakini pia made in wapi? Na yenyewe ilikuwa hapo, kulikuwa na kitu kama hicho tuliacha kiporo.
Hii ni made in China under license from Germany. Kwa hiyo hii ni kampuni ya Germany lakini ina manufacture katika China.
Okay, nafikiri Bwana Hussein, nafikiri umeelewa. Okay, yalikuwa maswali mawili hayo tuliacha kiporo.
Mawili ndio.
Okay, tuendelee sasa, labda kama utakuwa na mawili matatu ya kuweza kuzungumza wakati kabla hujamkabidhi.
Ndio ni tena narudia kusema tu kwa watazamaji na watu wa Mwanza kwamba nawakaribisha sana kwa jumba letu hapa Royal Furnishers iliyo kwa njia ya Makongoro hapa. Na kama mlivyosikia jana alivyotangaza Miss Atika Versi kwamba kupunguza asilimia 25 imeanza kuanzia leo hadi tarehe 31 mwezi huu mwaka 2012. Kwa hiyo nakaribisha sana muje muangalie vitu tulivyokuwa navyo hapa na mnufaike kupata vitu bora ambaye mkiweka nyumbani mtajidai na mtajisifu.
Okay. Okay, sasa. Ndugu watazamaji, tunakuja tendo la mwisho la kuweza kukabidhiwa sasa Bwana Hussein ili akatumie nyumbani. Na ni tendo moja ni zuri kwa kweli, linaridhisha sana. Okay.
Hii ndio zawadi yake aliyoshinda jana, zawadi aliyoshinda ambaye ni pisi 86 kwa ujumla, ni juu na iko section ya pili hapa chini.
Ya jana. Okay.
Unaona? Na hizi zina mchanganyiko wa vijiko wa saizi mbalimbali, kuna visu, kuna uma na vinginevyo.
Okay. Si Bwana Hussein ni nzito.
Ni nzito pia kwa sababu iko visu vingi.
Nafikiri ametoka nyumbani amekula, kwa hiyo itamshinda sana. Bwana Hussein, kamata vitu vyako. Ya.
Kwanza nakupa hongera sana kwa kushinda, na nashukuru sana kwa kufuatilia kipindi yetu.
Ya, tumpe pongezi.
Umekuwa makini na umekuwa mshindi mara ya pili. Na hii inaonyesha kwamba watu wanafuatilia vipindi vyetu, wanasikiliza kwa makini na wanashinda zawadi nzuri kama hizi.
Labda niulize swali la kichokozi kabla hatujamaliza. Je, kuna limitation ya washindi kwamba wakishinda washindi fulani sasa hamna? Hiyo inatokea kwa sababu inawezekana Hussein akaendelea kushinda na wengine hapo namna wakashinda mara 10. Itafika sehemu mtazuia au ataendelea tu kutokana na nini? Labda tuweke sawa hilo.
Kwa kweli hakuna kitu kama hicho. Mshindi kama ameshinda mara ya kwanza anaweza akashinda mara ya pili pia. Inategemea na kama anafuatilia vipindi na anajibu swali sahihi, basi ana haki ya kushinda na kupata zawadi.
Kwa hiyo mimi nakutakieni tu asante sana Bwana Diraza, asante sana. Utapeleka pia salamu kwa uongozi mzima kwamba ahadi zenu ni za kweli. Lakini pia Barmedas nawashukuru kwa sababu wameanzisha programu hii, kwa kweli watu watashinda. Basi tuendelee kuangalia Barmedas, lakini pia njoo ufanye kuvinjari katika jumba hili la Royal Furnishers. Basi mtangazaji wako ni yule yule Che Sokolo, nasema kwa heri.